Tonight and for the next 4 hours, Kivumbi 2017 is coming to you live from this county. This is Nakuru County, and in this hall where I am, things will be culminating from around 7:15 p.m. to 10 p.m. That will be the Nakuru governorship debate, and on stage behind me will be four candidates hoping to be governor of Nakuru County after the general election of 8th August. Those candidates who will be in the governorship debate tonight are Senator Paul Njoroge, nominated senator who was nominated on TNA ticket, but now a member of KANU and the KANU candidate for Nakuru governor. The second one will be the Jubilee candidate for Nakuru governor, Mr. Lee Kinyanjui. The third one will be Don Mr. Peter Koros, who has been the county executive for finance in Bomet County, but now wants to be governor of Nakuru County on a Chama cha Mashinani ticket. And the fourth one on the podium tonight will be a man you know. He's been an MP in Naivasha. He's been the chairman of NACADA and is famous for the Mututho law. That is John Mututho, who is an independent candidate. It will be going down here in this hall, the education complex at the Egerton University main campus in Njoro, the Faculty of Arts and Social Sciences. Kivumbi 2017 has begun now, and I will hand you over to my other colleague, Mashirima Kapombe.
Na zikiwa zimesalia siku 18 tu kabla ya uchaguzi mkuu, je, ni sifa zipi ambazo wakazi wa kaunti ya Nakuru wanataka kutoka kwa gavana watakayemchagua? Katika muda usiokuwa mrefu wagombea watawekwa mezani kuuza sera zao. Lofty yuko katika mitaa ya Nakuru.
Na asante, asante sana Mashirima, kama wasemavyo Waswahili kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, lakini hapa tumegundua kwamba kumbe wakazi wa Nakuru ndio walio na dawa, watajiponya wenyewe kwa kuchagua kiongozi ambaye atawafaa. Kaunti nambari 32 ambayo iko katika mji wa Nakuru kama mji mkuu, kaunti ambayo ama mji ambao kwa wakati fulani ulitajwa kama mji msafi mno katika Kenya hii. Je, mambo yakoje kwa sasa? Kumbuka mtazamaji, bila kupiga kura kivumbi si kivumbi, na ndio maana kama unionavyo tayari madebe yako tayari, tutakuwa tunayafungua katika muda usio mrefu. Ni katika barabara ya Kenyatta hapa mjini Nakuru ambapo mambo yatakuwa yanafanyika kwa utimilifu, kwa uwazi katika Kivumbi. Mwenzangu Zubeida naye upande wa pili ako tayari na kikosi kizima kuyachambua yanayolikumba jiji la Nakuru na kaunti nzima. Zubeida.
Naam, na bila shaka tunataka kusikia kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Nakuru, na wewe pia ukiwa maeneo mbalimbali, labda umeishi Nakuru, labda unazuru Nakuru. Ni kaunti ambayo inasifika sana kutokana na milima ya volkano, kutoka na maziwa makuu na kutokana na mazingira yake. Mtazamaji, unazuru kaunti hii mara kwa mara. Je, wewe binafsi ungependa nini kizingatiwe na yule kiongozi ambaye atachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu? Je, wewe binafsi nini ambacho ungependa kizingatiwe kwanza na yule kiongozi ambaye atachaguliwa kuingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu? Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @LoftyMatambo au @NoahOtieno au @KTN News. Yoyote tu unaweza kuitumia ukitumia hashtag Kivumbi 2017. Tutakuwa tukiangazia kauli zako tukiwa pia na wageni hapa studioni, lakini pia katika barabara ya mji huu wa Nakuru tuko naye mwanahabari mwenzetu Victor Ogale ambaye ni mwenyeji wetu. Victor, upande wako watu wanasemaje?
Stano, Stano, go, go. Ah, mic ya Victor iko. Stand by Zubeida, stand by Zubeida.
Naam, tuwie radhi kutokana na hitilafu hiyo ya sauti. Tutakuwa tukirudi kwake Victor Ogale ambaye yuko na wenyeji kule katika barabara za mji huu wa Nakuru aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu kile ambacho tunakitarajia kutoka kwa wenyeji na nini ambacho wangependa kizingatiwe kwanza na yule kiongozi watakayemchagua. Na hapa studioni pia tuko nayo wageni wetu ambao watakuwa wakichangia katika mdahalo wetu mkuu. Kule mwisho kabisa tuko naye Jacqueline Wangari ambaye ni mkazi wa Nakuru. Karibu sana.
Hali iko vipi? Kumenyesha sana hapa, karibu tutishike kidogo.
Shukran, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu.
Yeah.
Tumepata mvua kwa siku tatu hivi hatujapata mvua, lakini kwa leo tunasema ni asante.
Labda ni sisi tumekuja na baraka, sivyo?
Labda.
Na pia tuko naye Simon Ole Nasieku ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya jamii katika kaunti ya Nakuru. Hujambo?
Si jambo sana.
Uko tayari kwa yale mahojiano ya wale wanaowania ugavana?
Tuko tayari kabisa na tunashukuru kwa sababu ya KTN News, kwa sababu hii ni fursa mzuri ambapo wananchi hasa katika kaunti ya Nakuru tumepata ile fursa ya kuweza kuelezea shida zetu, kwa sababu tunajua kwamba kwa siku zingine 19 hakika tutakuwa na fursa ya kuchagua wale viongozi kuanzia gavana hadi MCA ambao tunatazamia kwamba watatatua shida zetu.
Naam. Naam. Naam, na pia tuko naye Caroline Adera ambaye ni afisa wa afya katika kaunti ya Nakuru. Hujambo?
Sijambo sana Zubeida.
Hali iko vipi? Unajihisi vipi kama afisa wa afya ambaye anafanya kazi katika kaunti ya Nakuru?
Sijihisi vyema sana maana wakati huu wauguzi wako kwa mgomo na kolera imekuwa nyingi sana, na sisi kama nurses kazi yetu inakuwa kubwa sana kwa sababu ya hii ugonjwa ambayo ni kolera na ambaye inaweza ua mtu kwa masaa kidogo sana.
Atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusu nini ambacho angependa yule kiongozi atakayechaguliwa anastahili kufanya ili kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Nakuru. Na upande mwingine bado tuko naye Lofty Matambo ambaye hii leo ndiye mwenyekiti wa uchaguzi, aweze kutueleza kituo cha kura kimefunguliwa, Lofty, au vipi?
Na Zubeida, kumbuka kituo hiki cha KTN News kwenye Kivumbi ndo kituo pekee ambacho hakina tatizo, hakuna aliyekata rufaa kwamba tusichapishe karatasi za kupiga kura ama vipi. Hapa tuko tayari kabisa. Ukiangalia mbele yangu mtazamaji, haya ni madebe matano ambayo yatakuwa yanawahusisha wakazi wa Nakuru milioni 1.6 ambao wanawakilishwa na takriban milioni 1 ambao ndo wapiga kura waliojisajili hapa. Na swali leo ambalo tunauliza kabla ya kufungua rasmi kituo hiki ni je, ewe mkazi wa Nakuru utatumia vigezo vipi kuweza kumchagua kiongozi wako, ama utahitaji kiongozi wako atakayeingia katika ugavana aangazie nini mwanzo? Ni kipi kipatiwe kipaumbele hapa katika kaunti ya Nakuru? Je, ni miundo misingi ukipenda infrastructure kwa lugha ya Ung'eng'e, ama ni kilimo? Waswahili waliosoma zaidi watasema zaraa, lakini ni agriculture. Je, ni kilimo ama ni maji? Kumbuka katika kaunti ya Nakuru kuna tatizo la fluorine kimombo, ambayo utapata wengi sana wanaharibika meno na kubadilika rangi kutoka rangi nyeupe hadi rangi ya kihudhurungi. Na ndio maana tunauliza, je, maji yana tatizo gani hapa? Kwa nini maziwa yamejaa na maji ni tatizo? Tutapata majibu. Ama ni ufisadi? Zile bilioni zote ambazo zinatolewa hapa zatumiwa vilivyo? Utapiga kura yako. Ama je, ni afya? Tatizo liko wapi? Je, tuende kwa mitishamba ama hii huduma ya afya iweze kuboreshwa? Karibuni sana wapiga kura, mko tayari au sio?
Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari kabisa kabisa.
Tuko tayari kupiga kura.
Tuko tayari, tunapiga kura sasa hivi.
Asanteni sana. Kwa hivyo kura zimefunguliwa rasmi, kituo hiki rasmi, mtakuwa mnachukua kura yako pale, alafu unapiga kulingana na ni swala gani ungependa liangaziwe kwanza hapa Nakuru. Kazi kwenu. Hiyo kura yako ni siri yako. Ama hawa jamaa zangu mawakala wanaweza kutupilia nje waseme unataka kuiba kura ama kufanya kampeni katika kituo hiki. Infrastructure, au sio? Barabara, majengo kama yale ambayo yanaweza kuwasaidia nyinyi kuweza kuleta uchumi katika jiji hili na kaunti ya Nakuru. Kura zishafunguliwa, baba, unaweza anza kupiga kura. Haya. Zubeida, kura ndo hizo zinaendelea. Kwa hivyo nitaregesha kwako uweze kuchanja chanja kule. Hawa wanaendelea kujichanja wenyewe hapa katika kituo hiki cha kupiga.
Naam, ni mwenyekiti wetu wa uchaguzi Lofty Matambo. Tayari kituo cha kura kimefunguliwa, lakini kando na wale ambao wanashiriki kura hapa, mtazamaji, kumbuka kuwa unaweza kuchangia kupitia mtandao wa kijamii, na kwa wale ambao labda hauko karibu na runinga yako, labda bado uko ofisini, unaweza kututazama kupitia mtandao ktnnews.live kwenye mtandao. Pia unaweza kutazama kupitia Facebook, unaweza pia kupitia mitandao mingine kutazama mahojiano haya kuhusiana Na nini ambacho kinastahili kupewa kipaumbele na yule kiongozi ambaye atachaguliwa katika kaunti ya Nakuru. Na pia nilivyokueleza awali, tuko na wageni wetu hapa. Jacqueline, nije kwako kwanza kwa sababu kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya kaunti ambapo tumesikia yule gavana aliyoko madarakani hatakuwa akiwania tena kiti hicho. Je, mliposikia tangazo kwamba Kinuthia Mbugua hatakuwa akiwania tena kiti hicho, mlijihisi vipi kama wenyeji?
Kweli kabisa tulipata mshtuko kwa sababu tulikuwa tunatarajia mema atakapoendelea kuongoza kwa miaka ingine 5 kaunti ya Nakuru. Tulimtegemea sana. Ukiangalia, ukiona vile town ya Nakuru imesafishwa, Kinuthia Mbugua kweli alifanya kazi.
Kwa hivyo mmeridhika na utendakazi wake katika kipindi ambacho amekuwa madarakani?
Miaka iliyopita ya kwanza 5 kulikuwa na shida kidogo. Unajua ilikuwa wakati wa kwanza kwa sababu ya devolution. Ilikuwa wakati wa kwanza tukiangalia devolution, lakini sasa nikiangalia ninaona kwa sababu ni mara ya kwanza, sasa wa pili huu muhula wa pili angechukua, angefanya kazi vilivyo.
Naona Simon anatikisa kichwa kweli. Simon, nini ambacho hakija kuridhisha na utendakazi wa gavana wa sasa?
Hakika wakati tulisikia kwamba Kinuthia Mbugua gavana hatasimama kiti, sisi kwetu tulikuwa na furaha tele na shangwe, kwa sababu kitu moja ambacho lazima tuelewe ni kwamba kaunti ya Nakuru imepata karibu bilioni 44, 44 billion, pesa ambazo tukiangalia katika mambo ya miundo msingi, tukiangalia katika masuala ya kilimo, ya maji na hata katika mambo ya kiafya na pia matumizi ya pesa, tumeona kwamba Nakuru County katika mambo ya ranking, katika performance mwaka uliopita ilikuwa namba 43 out of 47, kumaanisha kwamba Kinuthia Mbugua hakuwa hata anastahili asimame tena, kwa sababu yeye kama governor aliweza kuangusha kaunti ya Nakuru, kwa sababu hizo safari zote ambazo mtukufu rais amekuja katika kaunti ya Nakuru katika safari zake za kuzindua miradi, hatujaona hata mradi mmoja katika kaunti ya Nakuru ambapo rais wa Kenya amezindua. Kumaanisha nini? Ile pesa ambayo ilipatiana ya miradi mingi yao ilitumika kwa njia mbaya, na tunaona kwamba kuna hali ambapo tunaona hata madarasa ilikuwa inajengwa madarasa hakuna walimu. Unaangalia zile ambazo ni health centers zimejengwa, lakini hakuna hata madaktari ambao wameajiriwa, hata hakuna nurses. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Governor Kinuthia Mbugua performance yake hata kama angekuwa katika ballot angekuwa namba 3 ama namba 4, kwa sababu sisi kama wananchi wa Nakuru, especially sisi kama watu wa civil society, tuliona kwamba yeye ameshindwa na kazi, na hakika sisi tunatazamia kwamba hawa wengine ambao ni 4 5 ambao wanasimama kutoka kwa mmoja wao, hakika tutapata kiongozi mwingine ambaye ataweza kuweka kaunti ya Nakuru ili kama tuweze kujivunia kama vile tunasikia Machakos na kaunti zingine ambazo zina maendeleo ambayo ni ya kufurahisha.
Naam, na ndiposa pia tunakushirikisha mtazamaji. Haya ni maoni tu ambayo tunayapokea kutoka wale wako hapa. Wewe binafsi, labda huenda wewe ni mzaliwa wa kaunti ya Nakuru, huenda unaishi katika kaunti nyingine, lakini utakuwa ukipiga kura yako katika kaunti ya Nakuru. Nini ambacho ungependa kizingatiwe na yule kiongozi ambaye utakayemchagua? Endelea kututumia kauli zako. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiendelea na mahojiano haya, usiende mbali.